Pengine hii si taarifa kwa umma ambayo baadhi ya washabiki wa Yanga wamefurahia. Ukipitia kwenye comments baada ya Yanga kuposti hii taarifa kwa umma jioni hii, utagundua ninachokisema hapa. Baadhi yao walitegemea leo mtu atapoteza kazi, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Klabu ya Yanga imetangaza kumrejesha kocha Abdihamid Moalin kwenye timu hiyo, na sasa hivi anakuja kuwa kocha msaidizi ambapo atamsaidiana na kocha Pedro Goncalves. Hii imekuja baada ya uongozi wa Yanga leo kufanya kikao, wakifanya tathmini ya kikosi chao cha kwanza, na baadhi ya changamoto ambazo wamegundua ni kwamba timu yao ina changamoto katika aina ya uchezaji, style of play. So katika kusolve hilo tatizo wamemleta kocha Mwalimu ili kusaidiana na Pedro Goncalves ili kusolve hilo tatizo. Ila baadhi ya washabiki wa Yanga walitarajia vitu vingine, pengine walitarajia leo mtu atafukuzwa kazi, lakini imekuwa tofauti. Kwa upande wangu mimi nimetafsiri hii move kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni kwamba wameona kocha Pedro kuna vitu anavimiss, yani kuna vitu hana, so wamemleta mtu ambaye ana hivyo vitu ili wafanye kazi pamoja katika kuboresha hiyo aina ya uchezaji, style of play, kutokana na wachezaji ambao wako nao. Aina ya pili, yani maana ya pili ambayo nimetafsiri hii move ni kwamba huyu bwana wanaweza wakamfukuza. So kama itatokea amemfukuza, atakuwepo mtu ambaye ataachiwa mikoba. Sasa sijataka mimi kuconclude, lakini nimetoa tafsiri ya hiyo move kwa sababu kama unafanya kazi sehemu alafu ukaletewa msaidizi moja kwa moja, na wewe msaidizi hujamuomba wewe, moja kwa moja wameona kuna vitu vinamisi, yani kuna kitu wewe hautoshi. Sawa, kwa hiyo tunakuletea mtu ambaye atakusaidia, na pia kama ikitokea tutakufukuza, huyu mtu atarithi nafasi yako. So mimi kwa tafsiri yangu ni hiyo, atakuja kuongeza ubora ili wafanye kazi pamoja, au tuna mpango wa kukufukuza, au ikitokea tumekufukuza kuwepo na mtu ambaye atarithi mikoba. So wewe utanipa tafsiri yako, mimi nimetoa maoni yangu, nawe unaweza ukatoa maoni yako. Mjumbe awali.